Asante sana ndugu zangu wa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Ninawasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Mambo bado ni ya moto, lakini huku niliko mimi ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Lakini huko kwingine amani hiyo hakuna, tukumesha kwamba mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide. Basi dawa ya moto inabaki kuwa moto. Sasa kuna Israeli amelikoroga, lakini pia sio tu kulikoroga. Israeli anahitaji sana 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 msaada usio wa kawaida, kwa sababu kumbuka mataifa ya Kiarabu yanasita kuingia pale. Kumbuka mpaka sasa hivi wanaomtetemesha Israel, wanaompa kazi ngumu Israel mpaka sasa sio mwingine ni Irani. Irani ndio wanaompa kazi ngumu sana Myahudi yule. Ni Irani, sio mwingine. Irani ndio wanaofanya, yani Irani hajaingia moja kwa moja, lakini Irani ndio anayempa kazi, anampa changamoto. Anampa changamoto. Na ni wazi kwamba miaka ya nyuma vita ambayo vilipiganwa miaka ya nyuma ni tofauti mno na vita ambavyo vinaendelea sasa. Ni tofauti mno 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 mno. Kwa sababu sasa hivi mataifa mengi yameshakuwa na teknolojia, mataifa mengi yana uwezo mkubwa, na hapo Mashariki ya Kati Irani kama Irani hana uhusiano mzuri na baadhi ya mataifa kwa sababu tu ya uwepo wa Marekani, kwa sababu tu ya uwepo wa siasa za Marekani, na wakati mwingine pia utofauti wao katika mambo ya kiimani, Washia na Wasuni. Kwa sababu wakati mwingine, kwa mara nyingine tena, Iran amekuwa akilaumu sana Saudi Arabia katika baadhi ya mambo huko nchini Yemen. Sasa huko nchini Yemen pia kumekuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya muda mrefu. Kwa sababu Yemen kama Yemen imegawanyika sehemu kuu mbili. Upande mmoja wa Yemen unasapotiwa na kuungwa mkono na Marekani. Upande mmoja wa Yemen upo chini ya kikundi sasa si ni kikundi si cha kigaidi, si ni kikundi cha kujihami, si ni kikundi cha ukombozi kinachofahamika kama Wahuti ama the Houthi. Houthi hawa wanamiliki sehemu kubwa sana ya Yemen. Sehemu kubwa sana ya Yemen. Wana control uchumi sehemu kubwa sana ya Yemen. Houthi hawa ndio mara nyingi wamekuwa pia wakimpelekea jamba jamba Saudi Arabia. Kumekuwa na mgogoro mkubwa kati ya Saudi Arabia na kikundi hiki cha Houthi kwa kipindi kirefu. Saudi Arabia mwenyewe amehenya henya kwa Houthi kwa kipindi kirefu. Sasa sikia jinsi inavyoenda mambo. Sikia jinsi ilivyo sasa. Iko hivi. Iko hivi. Saudi Arabia anaungwa mkono na Marekani ili awe na uwezo wa kupambana na Houthi ambao wako nchini Yemen. Lakini Wahuthi hawa ambao wako nchini Yemen pia wanaungwa mkono kwa asilimia kubwa na nani? Na Iran. Kuanzia Wahuthi Iran, Hamas Iran, Hezbollah Iran. Wote hawa ni Wasuni kama sikosei, ni Wasuni wote, Washia, kuna Washia afu na Wasuni hapo hapo. Lakini asilimia kubwa ukiwafuatia kiundani zaidi ni kwamba wanapewa support kubwa sana na nani? Na Irani, kwa sababu Irani ana uadui mkubwa na Saudi Arabia. Sasa Wahuthi hawa wana uwezo mkubwa sana kijeshi, mkubwa sana kijeshi kuliko Hezbollah wa kule Lebanon. Houthi hawa wana uwezo mkubwa sana kijeshi, yaani mkubwa sana kijeshi kuliko Hamas ambao wako vitani, ambao wamejitoa kafara kupigania ardhi yao kama vile ambavyo wao wanavyojali kwamba wanapigania ardhi yao, wanapigania sehemu takatifu yao. Mambo ni magumu, mambo ni magumu. Sasa sio Yemen ndio imeingia vitani kama wengi wanavyodhani. Sio Yemen ndio imeingia vitani. Walioingia vitani ni Wahuthi. Wahuthi ndio wameingia vitani kupambana dhidi ya Israeli. Aliyewatuma ni wakina nani? Mfadhili mkubwa wa Wahuthi ni Irani, ndio mfadhili mkubwa. Hata silaha nyingi sana, silaha nyingi sana ambazo Wahuthi wanazo zinatoka Irani. Wanampaka makombola ya masafa ya wastani, kwa wanaweza kaipiga Israeli wakiwa pale pale Yemen, wakiwa pale pale Yemen wanaweza Wakaipiga Israel wakiwa pale pale Yemen, na wameshafanya hivyo sio mara moja. Kama wanaweza wakapiga vinu vya mafuta, visima vya mafuta Saudi Arabia, wanashindwa nini kuipiga Irani kwa makombora ya masafa? Kwa wana makombora, wana uwezo mkubwa sana wa kijeshi, huwezi kufananisha na makundi mengine. Hawa ni Wahuthi ambao pia wanapigana pale nchini Yemen ili waweze kusimamisha taifa litakalofuata misingi ya madola ya Kiislamu, ndio wameingilia kati. Israeli sasa aonyeshe ubishi wake hapa, sababu tayari wameshakuwa, yani tayari ngoma imeshatapakaa, na ndio kitu ambacho Marekani alikuwa hataki. Na Marekani huyo ndio inabidi aongeze ulinzi Saudi Arabia, aongeze ulinzi Saudi Arabia. So Saudi Arabia pia ana shughuli, haelewani na Wahuthi wa Yemen. Hali jinsi ilivyo mgumu, mambo jinsi yalivyo magumu. Kwa hiyo Wahuthi wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa, na wakiamua hawa Wahuthi kama walivyoamua, matayari sio Yemen imeingia vitani, watu hawaelewi. Sio Lebanon imeingia vitani. Japo tunafahamu makundi, mataifa yote wao ni moja, lakini yale makundi sasa, yale makundi ambayo kwa upande wa magharibi wanawaita ni makundi ya waasi, makundi ya gaidi, sababu zao kadha wa kadha, lakini kwa upande wa Mashariki ya Kati ni makundi ya ukombozi wanaopigania swala zima la dini, wanapigania swala zima la ardhi na utamaduni wao kwa ujumla. Sasa kundi la Houthi wako njema kuliko kundi la Hezbollah, kuliko kundi la Hamas. Sasa wana uwezo mkubwa, uwezo mkubwa mno. Hebu angalia sasa, angalia hawa jamaa wanachomiliki. Hawa ni Wahuthi hawa. Angalia wanamiliki nini? Wanamiliki silaha moja inaitwa Burkani missiles, hiyo Burkani 3. Hiyo silaha ina uwezo wa kukimbia ama kusafiri kilomita 1200. Jiulize. Wahuthi hao wana mizigo ambayo yani sio ya kawaida. Haya. Wanamiliki silaha inaitwa Badri P_1 rockets. Badri P_1 rockets. Hao ni Wahuthi. Badri P_1 rocket ni rockets ambazo zina uwezo wa kukimbia kilomita 150. Just imagine 150. Kwa sio kwa kupuuza. Sio kwa kupuuza. Japo wamepiga, wameshambulia Israel, wanapiga drones, wanapiga hizo rockets za kutosha, lakini Israel anajaribu kupangua, anajaribu kupangua. Kwa Israel inashambuliwa katika pande tatu. Inashambuliwa katika pande tatu Israel. Israel iko vitani. Kama alivyosema Netanyahu kwamba Israel iko vitani, kweli Israel iko vitani, kweli Israel iko vitani, sababu ukiangalia Wahuthi wameshaingia kati. Hamas ndio hapo mzigoni kabisa, wako front kabisa. Hezbollah wananyapia nyapia wenyewe bado hawajatangaza. Kwa maana yake Israel yuko vitani. Na hali ni mbaya. Yaani hali ni nzito. Yaani hapapakuliki, hapaliki, yani kama peponi. Hapakuliki, hapaliki kama yani kama peponi. Sasa pia Mashariki ya Kati hapo kuna kambi za Marekani. Na hao Wahuthi wa Yemen hawamuogopi Marekani, hawaogopi chochote. Yaani wao wako mbele ya muda, wamesema wanaingia front, hawamuogopi mtu yoyote. Hawamuogopi mtu yoyote. Watu wenye misimamo yao, misimamo mikali. Vile sio vile, ni mauaji. Na Irani sasa amana asiingie mwenyewe. Irani ametoa oda kwa makundi yao mayamiliki. Anamiliki wao Houthi ni Irani, yuko pale Houthi. Anamiliki hao Hamas ni Irani, anamiliki hao Hezbollah ni Irani, anamiliki na wengine wengi tu, makundi mengine mengi tu anayamiliki hapo Mashariki ya Kati, ambao mengine tuwafahamu ni kimbembe nguru mbembe. Ndio maana Marekani asilimia kubwa anamuwaza sana Mwirani. Irani ndio tatizo kwa Marekani, tatizo pia kwa Israel. Iran ndio tatizo, tatizo kubwa sana. Mataifa yote mangapi? Mataifa yote hayo. Kwa yani Irani, yani Israel changamoto kubwa anayemsumbua Myahudi sasa hivi. Myahudi na henya henya anahangaika, japo tunafahamu ana uwezo mkubwa, anajipanga, anapangua kuna kule, lakini changamoto kubwa sana, anayempa changamoto kubwa sio mwingine isipokuwa nani? Isipokuwa ni Iran. Na Myahudi yuko macho, anapangua, Anapangua huku, anapangua huku na Hezbollah, anapangua huku na Hamas, anapangua huku na Houthi. Sasa tutakuja kujua nani atakayebaki salama. Kwenye vita hamnaga mshindi hata siku moja. Hakunaga mshindi, ila tutakuja kujua nani anayebaki salama kuliko mwingine. So lazima tu maharage mabovu mabovu atapata juu ya maji. Lazima wabishi na wagumu ndio wanaodumu. Tutakuja kujua nani anayebaki salama. Irani ameona aingie fronti kwa kupitia makundi anayomiliki hapo Mashariki ya Kati.